Tena.
Unajioji kila siku, mimi kwa mwezi huu nimejitoa wapi kwa Mungu? Ili wengine wanaokuja kina baiskeli, si gari, si kina toroli, wamtukuze Mungu wako. Mimi nimefanya nini?
Hata sasa yatiririka, hata sasa yatiririka, damu ya Yesu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Haleluya. Sifurahi kuona mimi nabarikiwa, bali nafurahi kuona kanisa nabarikiwa. Huo ndio Kristo, si ndio? Sasa Mkristo anafurahi anapoona kazi ya Mungu inaenda mbele. Anafurahi anapoona watu wanamtukuza Mungu, wanamtukuza Bwana, sio yeye. Si ndio Kristo eh? Fanya hivyo kwa Yesu. Furahi kuona unamtukuza Jehova, unamtukuza Yesu Kristo kwa sababu amepita sekeseke mchana vurugu nyingi kwa ajili ya wewe unapoishi na mimi saa hizi. Tuko pamoja. Kwa hiyo furahi hata unapoona mtu ame isapoti huduma ya Kristo. Biblia inasema katika Mithali sura ya 3, mtamtumikia Mungu, mtumikieni Mungu na mali zenu. Na mali sasa ni Mungu wangu kunionyesha madhabahu ile Mungu isiyo nikamua kamua ovyo. Unaimba. Unaimba. Na kishirikana uimbe kwa Kiswahili, najua wengi hapa ni Wakuria hamjui Kiswahili, unaubadilisha kwenye Kikurya. Unaimba kwa Kikurya. Kwa sababu unapaswa kujivuna kwamba kwa miaka 6 inawezekanaje kanisa halina michanga, alimumizi muumini kileta hiki leta hiki fanya, kila mtu anaguswa. Mna ma TV sasa hivi, si ma TV 6. Mna manini? Mlijenga ofisi kwa siku 15, 19, ofisi mpaka juu kuwezeka. Mna kiwanja Kanyerere karibu eka ngapi bure. Angalia yule mzee atoa kiwanja Musoma eka 2.5 bure. Leo umepata kiwanja Sengerema Center eka 70 kwa 70 bure. Bure. Mguse mwenzako mwambie wata mwasi. Mguse. Mimi nafikiri ukikuwa unatembea mtu anasema si kweli Mungu ukimtumainia Monica, ukaangalia kwenye msalaba, Mungu anaamsha watu wasaidie support. Hilo unajiuliza kwamba sasa tuna miaka 6, tuna hayo. Una vitu mpaka vimebaki. Angalia marumaru chini, marumaru. Kwani sio marumaru hii? Mwambie mwenzako wewe. Sisi tunajivunia cha kwetu. Hii ni marumaru. Ila kwa macho wewe ya nyama unaona vimetoboka toboka. Sisi wa kiroho, I say hizi hizi hazijagundulika duniani. Mungu wetu ni mkuu wa sayansi. Ndio. Wewe unaona tai zimetoboka, sisi tunaona new model. Na kama sio new model, Mungu alikuwa suki. Yeye Mungu anaona tai zilizopiga hapa mpaka hajawahi kuona duniani na mbinguni hamna. Hamna kanisa zuri kama hili. Jivunie ulicho nacho Bwana. Haleluya. Emmanuel. Na wasi penda kumtukuza Mungu, mtaona makubwa zaidi. Soma Biblia inasema Mungu amezungukwa sifa. Sifa. Penda kumtukuza Mungu. Hapo ukiingia chooni, ulimsikia yule mama aliwaambiaje? Si mlikuwepo? Yule nani mtoto wake? Kengere.
Alikwambia wana ng'ombe 800, wana magodo ya mpunga kuliko ili huko Iringa si wapi. Lakini alikwambia nilipokuja hapa mimi sasa kufika si Mwanza, nikashangaa naingia kwenye kanisa, sijawahi kuona kanisani toka nimezaliwa. Nilipofika kwenye choo nikaangalia vigae mule, nikaangalia sana juzi anakujua wapi? Nikaangalia zile choo mpaka anatoka anamtukuza Mungu wa kanisa hili. Sasa unajioji kama na ng'ombe 800 lakini choo hiyo hajawahi kuingia, anasema. Ulisema kwamba sisi tunavuna mpunga kila mwaka gunia, sasa hivi wamevuna migunia 400 ya kufanikiwa eti. Sasa wewe kanisa la Mtume Paulo unajioji, Mungu nimshukuruje huyu aliyeguswa akajenga hizi choo? Nimshukuruje huyu anayefagia hizi choo kila siku zisichafuke? Nimshukuruje huyu anayemwaga maji? Niwashukuruje wakina Koko, wakina Tasiana wanaolipia maji? Nimshukuruje hata huyu Mary na wenzake wanaolipia mlinzi asituibie? Hata aliyenunua hili ua, hata aliyenunua hiki kiti, hata aliyenunua hiki. Unajioji hivi mtu akija kama leo unasikia mtume anasema, jamani, tunapoomba pale hamna spika, msogee huku spika aweze kuwafungua watu. Unaona wanatapika, wanaondoka, wanaenda. Wewe usiangalie kwa sababu mimi nashangaa nina spika mbili lakini watu wanatapika wanaonda. Wewe unawaombea, mimi nina shida tapika, kwa baba baba wanaenda. Mimi siumii. Sio sio kuna spika, mwambie mwenzako hiyo. Ni wapi tuweke kichombo? Wewe ujivunie kuona watu wako wamemwona, watu wamekuja wa dini wakamwona Yesu. Hawa usiwalenge wale. Wataenda kumleta yule ambaye Mungu amekusudia afungue na Mungu amtumikie. Tuko pamoja na Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa msalaba wa Yesu. Barikiwe wana wa Mungu. Kila mtu akona hoja anayemlilia Bwana. Au umeshika chupa tu? Eh? Mmeshika maji tu? Kila mtu ana hoja yake. Kila mtu kuna shida yake aliyo nayo. Ukisoma Isaya 41 mstari wa 21 unasema hivi, na anayetamka sio mimi, ni Yesu mwenyewe. Na Yesu hawezi kutamka chochote, ni Baba yake wa mbinguni. Anasema hivi, aya leteni maneno yenu, asema Bwana. Toweni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Manake nini? Anamaanisha kwamba Mungu anaweza kufanya lolote lile alilokusudia kulitenda.
Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.